Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel Tanzania kupitia huduma yake ya Airtel Money, benki ya Letshego na watoa huduma ya teknolojia Jumo Tanzania leo wamezindua huduma itakayowawezesha wateja wake kujiwekea akiba wao wenyewe kupitia simu za mkononi. Akisoma hotuba kwa niaba ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, afisa mwandamizi kutoka BOT James Mosoi amesema huduma ya Timiza Akiba ni faraja kwa wananchi, kwani inakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Hii ni faraja kwa kuwa wanaweza kupata huduma ambazo ni muhimu na kichocheo katika kuwakwamua kwenye shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Nimeambiwa kuwa huduma hii ya Timiza Akiba imeandaliwa mahususi kuwezesha wateja wa Airtel Money kujijengea utaratibu wa kujiwekea akiba kwa njia ya simu. Hili inastahili kupongezwa kwa juhudi zote.
Amesema hivi sasa wateja zaidi ya milioni 20 wana akaunti hai, hivyo kuzinduliwa kwa huduma hiyo kutaongeza idadi ya wateja wanaoweka akiba benki.
Uzinduzi huu wa Timiza Akiba ni ishara tosha kuwa mnaunga mkono jitihada za serikali yetu ya kuboresha na kutoa huduma jumuishi za kifedha kwa Watanzania wengi ambao hawatumii na hawako kwenye mfumo rasmi wa huduma za fedha.
Naye mkurugenzi mkuu wa kitengo cha biashara Airtel Tanzania Robert Tandon akaeleza kuhusu dhamira ya kampuni hiyo ya simu katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi wa Tanzania.
That we are launching today is called Timiza Akiba. It's a
Tunachokizindua leo ni huduma ya Timiza Akiba. Tunaamini huduma hii itawawezesha Watanzania kujiwekea akiba zao kwa uhakika. Tumedhamiria sana kuendeleza ubunifu ili kurahisisha huduma za kifedha, tukijua kabisa kwamba Watanzania wengi hawana utamaduni wa kujiwekea akiba. Hivyo Timiza Akiba imefika kwa wakati wake.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa benki ya Letshego Thabit Ndelahomba akaeleza kuwa huduma ya Timiza Akiba ni fursa ya kifedha kwa kila Mtanzania.
Leo tunatoa fursa za kifedha kwa kila Mtanzania, na ukiangalia Letshego kama Tomo alivyokwenda kueleza ni kwamba tupo Tanzania kwa muda wa miaka 12 na tumekuwa tukihudumia wafanyakazi wa serikalini tu, na ilipofika 2015 katika kuongeza jitihada za kuhudumia Watanzania, Letshego tulinunua benki iliyokuwa inaitwa Advance Bank ambayo sasa inaitwa Letshego Bank, na tumeweza kufungua vituo vya kufanyia biashara na branch zaidi ya 106 Tanzania nzima, na tumekuwa na call center ambako wateja wetu wanaweza wakahudumiwa muda wowote wanapopata matatizo. Na Letshego inaamini kwamba ni fursa ya kila Mtanzania kuweza kuhudumiwa, na ndio maana tumeleta huduma ambayo hata ukiwa chumbani jioni unaweza kuongeza thamani ya pesa yako. Malengo yetu sisi ni kuwezesha thamani ya pesa uliyoshika.
Timiza Akiba imezinduliwa leo jijini Dar es Salaam na inalenga kuongeza kasi ya utoaji huduma jumuishi za kifedha kwa Watanzania. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.